Kwingineko, aliyekuwa mshukiwa wa ugaidi ambaye aliachiliwa huru kutokana na mashtaka ya uhalifu katika mahakama moja ya Nairobi sasa ametoa wito kwa serikali kumpa ulinzi kwani anahofia maisha yake. Sheikh Guyo Gorsaears ambaye alikuwa mwalimu wa madrasa na mhubiri alitumika kifungo cha miaka 4.5 katika gereza kuu la Kamiti, lakini yuko huru na anataka kujenga upya maisha yake. Ombi hilo likakataliwa. Guyo anatumaini kuwa jamii itamkubalia jitihada zake pamoja na marafiki wanatoa wito kwa jamii kukubali uamuzi wa mahakama na kumkubalia katika jamii ili aweze kuishi na kutangamana na wananchi.
Kwa sababu ile shughuli zangu za kawaida bado sijaanza. Sijaingilia kabisa kama kufunza madrasa, ndio shida ilitokea hapo kufunza watoto, na bado sijaanza kufunza isipokuwa misikiti mara moja kidogo kidogo huwa na nimeanza kidogo kwa misikiti, lakini kwa madrasa bado, kwa sababu hapo kwa watoto ndio mambo za watoto inakuanga sensitive sana. Nilikuwa mizigo kwa sababu hizo mambo za kesi ni lazima mtu ashughulikie koti, lawyer lazima alipwe, na mtu bado akiwa huko ndani pia kuna vitu anahitaji, yani unakuwa burden sasa kwa yule mtu ako nje.
Tulipata shida sana, na mwenye kutegemewa kwa family ni yeye. Yeye ni kama baba hapa, so tuliteseka sana juu ile mahitaji ya plot yeye anasimamia. Ni mimi ndo nilikuwa nashikilia na nilikuwa napata shida sana juu ya hiyo.
In case kuna challenges, hata sisi we will do our part in at least apate salama na aishi alee watoto wake.
Mimi najua yeye naishi pamoja. Jumba ya baba yake hii, jumba ni yangu, ni ya misikiti hii yangu. Umeona? Jirani mtoto mzuri tu mimi naona.